Kama ungeambiwa kwamba ushangiliaji unaofanywa na maelfu ya mashabiki wa Norway leo ulianza zaidi ya miaka 1000 iliyopita, ungeamini? Kwa sababu kila baada ya timu yao kufunga goli, badala ya kuruka juu au kuimba nyimbo za kawaida, wanafanya kitu kisichoeleweka kwa wengi. Wote hukaa chini, waliinamisha miili yao mbele, halafu huanza kupiga makasia hewani kana kwamba wako ndani ya mashua. Kinachoshangaza zaidi, hata wachezaji wenyewe hujiunga nao. Erling Haaland, Martin Odegaard na nyota wengine wa Norway wameonekana wakifanya ushangiliaji huo huo mbele ya maelfu ya mashabiki. Swali ni moja tu, ni kwa nini? Mwanzoni watu wengi walidhani huu ulikuwa mtindo mpya wa TikTok. Wengine wakasema ni sherehe iliyobuniwa na Haaland. Wapo hata waliodhani ni mzaha uliotokea kwenye mechi moja ukasambaa. Lakini walikuwa wamekosea, kwa sababu ushangiliaji huu haukuanzia kwenye uwanja wa mpira. Chanzo chake hakikuwa kocha wala mchezaji. Kilianza karne nyingi kabla hata ya soka kuzaliwa. Ili kuelewa kinachoendelea leo kwenye viwanja vya Kombe la Dunia, ni lazima turudi nyuma zaidi ya miaka 1000. Wakati huo, sehemu kubwa ya Ulaya ilikuwa ikiishi kwa hofu ya kundi la wapiganaji waliokuwa wakitokea kaskazini mwa bara hilo. Walijulikana kama Vikings. Hawakuwa tu wapiganaji, bali pia walikuwa mabaharia mahiri, wagunduzi wa njia za baharini na wafanyabiashara waliovuka maelfu ya kilomita kwa kutumia meli zao maarufu zinazojulikana kama longships. Ukisikia neno longship, usifikirie meli kubwa kama zile za kisasa. Fikiria mtumbwi mkubwa sana uliotengenezwa kwa mbao, mrefu kuliko basi la abiria, ukiwa na watu zaidi ya 30 kila upande. Kila mmoja alikuwa na kasia lake. Hakukuwa na injini, hakukuwa na mafuta. Nguvu pekee iliyosukuma meli hiyo ilikuwa mikono ya watu waliopiga makasia kwa mpangilio mmoja. Mtu mmoja angechelewa, kasi yote ya meli ingepungua. Hapo ndipo siri ya Vikings ilipoanzia. Ushindi wao haukutokana na nguvu za mtu mmoja, bali mshikamano wa wote. Fikiria hali hiyo, bahari imechafuka, mawimbi yanapiga, upepo unavuma, lakini watu zaidi ya 30 wanavuta makasia kwa wakati mmoja bila kuvurugana. Hiyo ndiyo ilikuwa teknolojia yao kubwa kuliko silaha walizobeba. Makasia hayakuwa vipande vya mbao tu, yalikuwa ishara ya nidhamu, umoja na imani kwamba kila mtu ndani ya mashua alikuwa na jukumu sawa. Ukiwa dhaifu, mashua yote ilikuwa dhaifu. Ukiwa imara, kila mtu alifika salama. Karne zikapita, vita vikamalizika, meli zile zikabaki kwenye vitabu vya historia na makumbusho. Lakini kumbukumbu ya kupiga makasia haikupotea. Kwa watu wa Norway, Vikings si hadithi za kufikirika, ni sehemu ya utambulisho wao. Ni historia inayokumbusha walikotoka na namna mababu zao walivyoishi. Ndiyo maana hata leo utaona picha za meli za Viking kwenye makumbusho, kwenye nembo mbalimbali na kwenye maadhimisho ya kitaifa. Lakini kilichowashangaza wengi ni jinsi historia hiyo ilivyohamia kwenye soka. Badala ya kubaki kwenye vitabu vya historia, mashabiki wa Norway waliamua kuigeuza kuwa lugha yao ya kushangilia. Wanapokaa chini na kuanza kupiga makasia hewani huku wakipaza sauti kwa pamoja, hawafanyi hivyo kwa sababu wanajifanya wavuvi. Wanawakumbuka mababu zao waliovuka bahari kwa ujasiri na mshikamano. Ni ujumbe unaosema sisi sote tuko kwenye mashua moja. Ndiyo maana utaona hakuna anayepiga kasia peke yake. Maelfu ya watu hufanya kitendo kile kile kwa wakati mmoja. Ni kama ilivyokuwa kwenye meli za Viking. Mtu mmoja asingefika popote, lakini wote wakivuta kwa mpigo mmoja walivuka bahari ambazo watu wengine waliogopa hata kuzitazama. Kadiri muda ulivyopita, ushangiliaji huu haukubaki tu kwenye viwanja vya soka au mikusanyiko ya mashabiki. Polepole ukaanza kuonekana kama sehemu ya utamaduni mpana zaidi wa Norway. Katika baadhi ya matukio ya kitaifa, mafunzo ya vijana na hata mazoezi ya kijeshi, ishara ya kupiga makasia hutumika kama mfano wa nidhamu, mshikamano na kufanya kazi kama timu moja. Ni ishara inayoonyesha kwamba hata katika nyanja tofauti za maisha, kila mtu mmoja yuko ndani ya mashua moja ya taifa, akivuta kuelekea mwelekeo mmoja. Kilichofanya ushangiliaji huu kuwa gumzo duniani ni pale wachezaji wa Norway walipoanza kuungana na mashabiki baada ya ushindi. Ghafla kamera za Kombe la Dunia zikaanza kuonyesha maelfu ya watu wakipiga makasia hewani. Kwa watu ambao hawakujua historia hiyo, ilionekana kama kitu cha ajabu, lakini kwa Wanorway ilikuwa ni salamu kwa mababu zao. Na hapa ndipo soka linapokuwa zaidi ya mchezo.
Kwa sababu wakati wengine goli linaweza kudumu sekunde chache tu, lakini utamaduni unaoshangilia unaweza kuwa umeishi kwa zaidi ya miaka 1000. Ndiyo maana kila unapowaona mashabiki wa Norway wakipiga makasia, usione watu wanaoshangilia ushindi pekee. Uwe unashuhudia historia ya wa Vikings ikiendelea kuishi. Safari hii si baharini, bali kwenye viwanja vya mpira. Hii ni Ayo TV Sports na mimi ni Gladness Joseph.